Mkoa, nikasikiliza kama mwanazuoni, ninaona constructive ideas haziwezi kuzidi 25%. 75% ni out of key. Na wengine mmepata fursa ya kuongea hapa, mnatoa stori za vijiweni. Yaani unaongea kama unavyoongeaga na washikaji mnavyobishana, unaleta hiyo hiyo huruka hapa kwangu. Sasa nitajikita kwenye 25% kwa sababu watu wengi wanaomba nafasi ya kukutana na viongozi, lakini huwa wakiipata wanaichezea. JB anafikiri anaweza kukumbuka JB, Lei na Steve nafikiri, kwa sababu mimi nawafahamu, tumetoka mbali kidogo. Nawafahamu nikiwa sina cheo, nimewafahamu nikiwa mkuu wa wilaya. Nilikuwa nasikiza na Niki hapa nikagundua hata anifahamu. Hata ile katiba iliyopendekezwa mimi ndio nilifanya jitihada za kuwaleta Dodoma, na mke wangu Maria ndio anapika chakula na kuwapikia wasanii ili tutengeneze vitu vinavyoweza kuingia kwenye katiba inayopendekezwa, na mpaka leo hii viko pale. Sasa ukisema kwamba wanakuja dakika za mwisho kupaisha, wewe ndio unaipaisha. Ni ukosefu tu wa nidhamu. Sasa tumehangaika na nyinyi kwa muda mrefu sana, na matatizo mengine nyinyi ndio creator. Sasa mkifika hapa mnatupia mpira kwa serikali. Oh, mnatuacha, mnatuacha. Nikiwauliza mna mkakati gani? Mimi as a regional commissioner niko busy. Nawaza barabara zako na zaidi ya kilomita 10,000 kwenye huu mkoa. Ninawaza hospitali, ninawaza shule. Sasa hivi natakiwa kujenga madarasa 662 na wanafunzi zaidi ya 300, 31,000 wamefaulu, hawana pa kwenda, ambao ni ndugu zenu. Nawaza wodi za kina mama wasijifungulie chini. Sasa nimekupa fursa, nikichukua dakika 5 kwa watu milioni 6, nahitaji kuwa na miaka 9, 90 ya kukaa ofisini kusikiliza watu. Then una misuse muda hapa, unasema unataka kuwa na privacy. Kakae nyumbani kwako, ongea na mkeo. Wenye madini walisimama pale, hawakujali chochote kile, walisema mambo yao yanyoke. I'm here. Unataka muda wako binafsi? Sasa kama muda wako binafsi umekuja kufanya nini? Unajua ndio maana nimesema mnaweza mkakubali kutumika tu na tukabakiza kuwasubiri dakika za mwisho. Ni hivyo, kwa sababu kwa mtu ambaye hajui historia yangu anaweza kafikiri ndio anatafuta sasa hivi dakika za majeruhi, dakika za 90 aje ahangaike. Mimi nawafahamu wote. Na nimeanza kuhangaika na nyinyi, sina cheo, lakini shauku yangu nimewaambia nyinyi hamniongezee mshahara. Shauku yangu ni kuona vijana wenzangu wanapiga hatua mbele. Muulize Diamond huyu hapa nakaa naye mara ngapi? Usiku anakuja mlezi na hiki na hiki, naambia weka na hiki, ongeza na hiki. Kwa mlango kwangu uko wazi kwa mtu mwenye bidii. Niko kusikiza hapa, hata hizi fedha nimesema tuna bilioni 2 ambazo zimetengwa 10% kwa kila manispaa. Na katika 10% kwa mujibu wa taratibu waliweka 4% kwa ajili ya kina mama, 4% kwa ajili ya vijana, 4%, 2% kwa ajili ya walemavu. Mimi nimeweka power yangu kwamba lazima tuwatengee wasanii not less than 2 billion. Nini? Najua kuna watu wana kazi lakini hawana kipato cha kutengeneza. Wako wasanii hapa tumehangaika nao, nikasema lakini huu mkopo hauna riba. Yaani kwa nini ukakope kwa steps anayekupa masharti na kuchukua ownership ya kazi yako, ushindwe kwenda kwenye manispaa Kinondoni ukachukua milioni 20 utengeneze movie yako? Huku kuna watu wanaanza kuongelea sasa, hela zingine hizo wajanja watachukua, wanachukua wenye mkakati. If you don't have a plan, nothing will get it. Unajua, ndio maana mimi nampenda Rais Magufuli. Mambo ya kubembelezana haya, ujanja. Yaani wewe kwa unapata platform hapa, kwa nani asiyejua kwamba amefulia? JB hapa anaongea, mimi niko mkuu wa wilaya nimehangaika kukupatia kampuni gani imekupa kazi kama sio mkono wangu. Sasa unaweka siri hapa, unajua tuna private, tabaki na ma private yenu bila.
Na hii kazi kuna wakubwa wengi wanaangalia, walitegemea kusikia hoja. Nimekuja kama Simbo peke yangu, lakini wakubwa wote wamekaa kule wanafuatilia Wasafi, wanafuatilia Global, wanafuatilia MILLARDAYO, wakijua kwamba ngoja tuyachukue yote tuyafanyie kazi. Nyie mmekuja hapa, ninataka mkutano wangu. Mimi sina huo muda wa kugawagawa, kila mtu akutane peke yake. Nimesema mambo 9 hapa, karibia 7 sijui. Najaribu kusikiliza nani ametiririka kwenye yale, angalau kusema mkuu tuboreshe hiki hivi. Huu mkopo uwe hivi. Sisi Kinondoni iwe. Wala hata. Sasa nasema bana. Ndio maana mi naungana na Haji bana. Tatizo ni wakati tu. Wakati ukiupata unautumiaje? Sisi Wakristo kuna neno moja nasema nyakati na fursa zinatolewa kwa watu wote. Lakini tatizo namna gani unautumia huo wakati? Tatizo ambalo watu wote tunalijua, ukiachilia mbali alosema dada yangu hapa Asha Baraka. Hapa sisi hatuna ukumbi mkubwa wa kutosha wasanii. Kuna matukio makubwa yanafanyika huko duniani. Na nyonyoa shahidi juzi hapa alienda dada yetu Mona Lisa nafikiri. Walienda hata South Africa pale wakina, ilikuwa ni Nigeria au South Africa, wakina Lulu na kina Lichi. Kumbi zile zinatia hamasa, zinavutia, tunatamani tuwe nazo hapa. Leo hii hapa kuna kazi gani ambao ukumbi gani tuweza kuandaa performance tukaita hata mabalozi walioko hapa? Sasa mimi nilifikiri nimeumiza, yani pamoja na mambo yangu mengi nikafikiri ngoja niumize kichwa, kwa sababu mimi kazi ukitaka hivyo nitakwambia okay fine. Afisa tamaduni wa wilaya manispaa Kinondoni yuko wapi? Wa Temeke yuko wapi? Na wa mkoani yuko wapi? Kutaneni, jadilini, mtanipa hoja. Si ndio utaratibu huo? Asha Baraka na dada Jija Kopa wanafahamu hapa. Nimekuta sheria mwisho saa 6. Nikawaita watu, nikamwambia njoni ofisini kaeni. Waliona mkuko waliopata wa shida wa kukaa na afisa tamaduni. Tunamwambia tubadilishe sheria, hata haelewi. Sasa mimi ndugu yenu najitahidi kufikiri nje ya boksi, kuwafuata kama washikaji, alafu matokeo yake mnaanza kupiga dadana. Sasa leo tarehe, kesho tarehe 1 nafikiri. Kuanzia tarehe 5 watakaoweza mtajiratibu wenyewe. Mimi muda wa kwanza kusema fulani awepo, fulani asiwepo, sijui. Moja, eza ukumbi mnauhitaji kwa sasa au hamuhitaji, mimi nitahangaika ujengwe. Kwa sababu tunahitaji kuwa na eneo ambalo kwa kweli hata mtu anaye perform anaweza akalibadilisha anavyotaka. Na ndio maana kwa nasema wanatafuta eneo la hekta 5. Hekta 5 nafikiri ukichukua hekta 1 sawa na 2.5 unaongelea karibia 10 na kitu. Mje mkae nao muangalie. Tukipata watano kutoka kwenu, lakini tutachukua watu wa swimming kwa sababu sisi tuna changamoto kubwa ya swimming. Na rafiki zangu kutoka Dubai walikubali kunisaidia kujenga, lakini tukawa na changamoto ya aina ya eneo, na ndio maana tumechukua eneo moja pale, kama unaenda Coco Beach. Baada ya Coco Beach sema karibu hujafikia pale wanaita kuna kakituo fulani ka posti ka polisi pale. Kuna eneo liko wazi kabla hujafika police mess pale. Kuna eneo liko wazi mkono wa kushoto. Pale tunatengeneza uwanja mdogo wa mpira na tayari tumeshapata mtu wa kujenga na wameshaweka jiwe la msingi, lakini kuna eneo jingine tumetenga kwa ajili ya swimming, watu kwa ajili ya kujifunza kuogelea na maeneo ya umma. Kwa hiyo hili eneo mojawapo linabeba michezo mingi sana. Euro milioni 200 is not a joke. Sasa nieba bakini tu kusubiri watu wa kupaisha. Mtapaishwa wenyewe, mtabaki na maneno yenu ya upaishaji. Madebe kaongea neno zuri tu, samaki akiachwa na maji atabaki hapo hapo mpaka maji yamfuate. Sasa hilo ukiligeuza tena, samaki naye anaweza akayaacha maji, ni mpaka naye ayatafute. Si tunao kamongo mapelege wanaweza kuyaacha maji basi, kwa maji yanabaki pale pale na wewe mpaka urudi uyatafute maji yalipo. Lakini kuna uwanja nimeshasemea, hii bima ya afya jamani, Mama yangu asema kwa uchungu sana, miaka zaidi ya 25. Ngoja niwaambie. Ningekuwa natafuta kula, ningekuwa na maneno mazuri zaidi. Ndio wanasiasa wanatafuta kuchaguliwa na nini. Mama, miaka 25 ni ya kuplani maisha yako pia. Sorry. Dizi mnisamee jamani. Miaka 25 ni ya kuplani pia maisha. Unajua ili neno anasema Haji ni kubwa sana. Wakati unautumiaje? Sasa hapa tukisema hivyo, maana yake sisi tutakusubiri ufike kwenye uzee. Ukishafika kwenye umri fulani, wazee wanapata matibabu bure. Lakini wakati una nguvu, unajiwekeaje hazina kupitia hicho kidogo unachokipata? Kwa hili ni jukumu letu sisi sote. Siwezi kusema kwamba sasa wazee wasanii wote nitawatafutia bima ya afya bure. Ni shilingi 40,000 kwa mtu mmoja, 160,000 na 50,000 kwa familia ya watu sita. Jukumu la serikali pia ni kutengeneza mazingira. Vinginevyo tungeanza kugawa fedha kwa kila mtu. Kwa hiyo la pili, mama yangu, ni vyema ukatusaidia pia kuhamasisha watu wengi. Nishawahi kusema, nikasema siku moja kwa waandishi wa habari. Tumekutana mara nyingi sana hapa, mara tunafanya mazoezi ya kuosha magari.